Rais wa CHAUKIDU Mheshimiwa Liberata Mulamula, Balozi wa Tanzania nchini Marekani, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mabalozi mliopo hapa, wajumbe wa bodi ya CHAUKIDU, Mheshimiwa mwenyeji wetu na wenyeji wetu wote wa hapa Chuo Kikuu cha Howard, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Mheshimiwa Rais, nimefarijika sana hii leo kujumuika nanyi wanachama na wadau mbalimbali wa tasnia na lugha ya Kiswahili katika mkutano wa mwaka wa CHAUKIDU. Kama mnavyojua, jambo linalonifurahisha na kufurahisha sana moyo wangu ni kuona matumizi ya lugha ya Kiswahili yanavyoongezeka, na hivyo basi kitendo cha mimi kualikwa na CHAUKIDU kimenipa faraja na furaha kubwa sana. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipotoa shukurani zangu kwa Rais wa Bodi ya Uongozi wa CHAUKIDU kwa uamuzi wao wa kunikaribisha katika shughuli hii. Nasema hayo bila ya kusahau uratibu uliofanywa na Mheshimiwa Balozi wa Tanzania hapa nchini Marekani. Pia nachukua fursa hii kuwasilisha kwenu salamu nyingi sana kutoka kwa wadau wa tasnia ya Kiswahili wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, hususan Tanzania. Ndugu wajumbe wa mkutano, mafanikio ya kukubalika na kutumika kwa lugha ya Kiswahili ni dhahiri kwamba kunatokana na kuwapo kwa dalili zilizo waziwazi vya mafanikio hayo. Mathalan, mosi, kutambuliwa kwa Kiswahili katika shughuli rasmi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Pili, kutambuliwa kwa Kiswahili katika mikutano rasmi ya Umoja wa Afrika, yaani African Union, kama ni mojawapo ya lugha rasmi za umoja huo. Tatu, mashirika mbalimbali kurusha matangazo yao kupitia idhaa ya Kiswahili, kwa mfano Sauti ya Amerika, Umoja wa Mataifa, Redio ya China, Redio ya Ufaransa, Redio ya Japan, Television ya Uturuki, Television na redio ya Uingereza, redio ya Tehran. Aidha kuna television na redio nyingine za lugha mbalimbali za nchi mbalimbali zinazotumia Kiswahili katika matangazo yao. Niseme hapa kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Sera ya Elimu ya Taifa ya mwaka 2014 imejipanga kukuza matumizi ya lugha ya Kiswahili katika tasnia nzima ya elimu na hivyo kuipatia tasnia ya Kiswahili nafasi nzuri zaidi ya kukua na kutumika ulimwenguni kote. Kadhalika, nachukua fursa hii kukuarifuni viongozi na wanachama wa CHAUKIDU na wadau mbalimbali wa lugha ya Kiswahili kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki imo mbioni kukamilisha michakato ya mwisho itakayopelekea kuzinduliwa kwa Kamishani ya Kiswahili ya Jumuiya ya Afrika Mashariki huko Zanzibar, Tanzania. Ni imani yangu kuwa kutakuwapo na ushirikiano mzuri sana ulioendelevu baina ya Kamisheni ya Kiswahili na CHAUKIDU ili kufanikisha malengo ya taasisi hizi mbili. Aidha, ushirikiano huu uunganishe mashirika, taasisi na wadau wengine mbalimbali wa lugha ya Kiswahili ikiwamo mashirika mbalimbali ya utangazaji wa kimataifa kama vile UNESCO kwa nia ya kufikia malengo yanayotarajiwa. Mheshimiwa Rais, nachukua nafasi hii kukupongeza wewe binafsi. Pia nawapongeza waasisi, wajumbe wa bodi ya uongozi, wanachama na wadau mbalimbali wa CHAUKIDU, zikiwamo taasisi na ofisi za kibalozi kwa michango yao muhimu kwa CHAUKIDU iliyowezesha kupatikana kwa mafanikio mbalimbali ya ukuzaji Kiswahili duniani. Ni wazi kabisa kwa jitihada mbalimbali zinazochukuliwa zikiwamo maandalizi ya kitabu ya katiba ya CHAUKIDU. Huo ni mwanzo mzuri unaolenga kuwa na mikakati endelevu ya ukuzaji wa lugha yetu ya Kiswahili. Ni matarajio yangu na pia ya wadau wengi kuwa mpango mikakati wa CHAUKIDU zitazinduliwa hivi karibuni utakaotamka malengo na matarajio ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Kadhalika, mpango wa mkakati utakuwamo na masuala na viashiria vya mafanikio yakiwa masuala ya elimu, utamaduni, uandishi, uchapishaji pamoja na utafiti. Pia kuanzishwa kwa maktaba katika mitandao mbalimbali na mitandao hiyo kurushwa kwa matangazo na vipindi kupitia vyombo mbalimbali na kushawishi matumizi mapana zaidi ya lugha ya Kiswahili pamoja na kutimiza dhamira ya kuwashawishi kukubalika kwa Kiswahili kuwa ni lugha rasmi ya Umoja wa Mataifa ifikapo mwaka 2025 hadi 2030. Najua kipindi hicho cha miaka 10 mpaka 15 Si kifupi hata kidogo, na natambua pia kwamba muda mrefu ni muda mrefu, lakini pamoja na hayo natumai Mwenyezi Mungu sote tupo hapa atuwezesha tufike huko tuyashuhudie mambo hayo kwa macho yetu. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, CHAUKIDU hakiwezi kuwapo bila ya kuwa na wanachama. Hivyo misingi imara inayokijenga chama na hichi CHAUKIDU hasa ni wachama wake. Kwa hivyo nawahimiza wanachama wa CHAUKIDU mjizatiti kutekeleza malengo yake na mlenge kukikuza chama chetu. Tujue kwamba CHAUKIDU hakiwezi kutimiza malengo yake bila ya ushiriki wetu au bila ya michango yetu. Ni matarajio yangu kwamba wanachama kuzingatia.